Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute. Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Baba, nifundishe kama mtoto, nifundishe kama mtoto, nifundishe kama mtoto. Baba, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute. Baba, Baba, nimekuja nikuabudu. Baba, moyo wangu nina huzuni, moyo wangu nina huzuni, moyo wangu nina huzuni. Kitu chanisumbua. Kitu nina mwibe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, kama hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tuimbe. Aliye kama wewe, sina baba yangu aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Baba, oh, Baba, mwingine, oh, aliye kama wewe.
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama
Baba, kama wewe.
aliye kama
Baba, baba yangu aliye kama wewe.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, oh, Baba,
Aliye kama wewe.
sina baba yangu aliye kama wewe.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Thank you, my Father.
Aliye kama wewe.
Thank you, my Father. We thank you, Father. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni.
Aliye kama wewe.
Tunakushukuru. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu.
Aliye kama wewe.
Tuseme nini mbele zako? Asante Baba yangu. Asante Baba yangu. Jina lako likatukuzwe. Jina lako likainuliwe. Hallelujah. Hallelujah, my Father. We praise your name, Lord. You are my Father. There's none like you. There's none like you, Jehovah. Hakuna awezaye kama wewe. Wastahili Baba.
Wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili Baba. Thank you, Father. Oh. Baba aliye kama wewe. Inua mikono yako juu. Ula Baba Bushanda. Inua mikono yako. Mwambie ni asante. Mwambie tu ni asante Baba yetu. Anastahili Baba. Anastahili Baba. Anastahili Baba. Anastahili Baba. Tukumbuke Baba. Kumbuka kanisa lako Baba. Kumbuka watumishi wako mahali wako. Kumbuka Baba wa huduma wako. Kumbuka wamama ambao wamejitolea Baba kwa kanisa. Kumbuka wadada ambao wamejitolea kwa kanisa. Kumbuka hawa wazee Baba yangu wa mbinguni. Maandiko tuambia kwamba na wakati Tabitha alikufa, walikuja na nguo wakawa wanalia wakisema, tazama amekufa, lakini tazama matendo yake ndio hii. Peter alitumwa, Peter akatumwa, Peter akaja akakuta wajane wanalia wakionyesha mavazi ambayo Tabitha alikuwa ameshona, na akaongea neno, Tabitha akasimama. Wakati mwingine kile ambayo unafanya kwa madhabahu ya Mungu, wakati huwezi kuongea, wakati shida zimekulemea, ile kitu ulifanya kwa madhabahu ya Mungu huwa inaongea kwa niaba yako. Maandiko yanasema wakati Kaini na Abili waliambiwa watoe sadaka, Kaini alitoa ovyo ovyo, Abili akatoa sadaka ambayo ilikubalika. Hata wakati alikuwa amekufa, sauti ilikuwa inatoka mchangani, mdomo ulikuwa umekufa, mwili ulikuwa umeisha, maana alikuwa amekufa, lakini katika mchanga kukawa kuna dhabihu inaongea. Umefanya nini katika nyumba ya Mungu? Umefanya nini katika watumishi wa Mungu ambayo inaongea? Kuna sadaka, kuna sacrifice inaongea, hata kama mdomo wa mtu hauongei, inaongea kwa madhabahu ya Mungu. Hallelujah, my Father. Hallelujah, King of Glory. We give you glory. We give you glory. Wakati wa shida kuwe kuna kitu kwa madhabahu ya Mungu ambayo inalia kwa niaba yako. Wakati huwezi kuongea, wakati mambo yamekufika mwisho, kuwe kuna jambo, kuwe kuna spika inaongea katika kanisa yako, madhabahu ya kanisa. Kuwe kuna kitu ulinunua inaongea kwa niaba yako. Usiwe mtu tu wa kufuatilizia na wewe ni mgumu. Simama na huduma, Baba atakutetea. Wakati Kaini alimuua Abel, alifikiri maisha, lakini sadaka yake ilikuwa inaongea kwa mchanga, damu yake ilikuwa inaongea kwa mchanga. Wakati unakuwa mambo magumu, kila ambao umesomesha kwa madhabahu ya Mungu inaongea kwa niaba yako, katika jina la Yesu. Baba na akubariki na akuinue. Sema amen. Be blessed. Thank you.